Wabarakatuh. Kwa majina naitwa Idrisa Mahoro na mnanijua kama mmoja katika viungo vya Ustaz Musa Company na haswa Ustaz Moussa TV. Leo hii sikukuja kuendeleza yale mambo ambayo tulikuwa tunawafanyia, lakini ni katika harakati ile ile ya kuendeleza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa siku ya leo kuna mada fulani ambayo nitaka nizungumzie. Hiyo mada yenyewe jinsi nitavyoianzia ni hivi. Mada ambayo nataka tuzungumzie kwa siku ya leo ni, unajua katika hii dunia, hapa kwenye hii dunia, Mungu peke yake, Allahu peke yake ndio ambaye amekamilika. Yeye ndio peke yake ambaye huwa hakuwagi na shida ya msaada, lakini viumbe vingine vyote vinataka msaada. Haswa hapa tunazungumzia wanadamu. Mwanadamu yoyote ule ana shida ya msaada. Iwe matajiri wakubwa wakubwa, wabilionea na wabilionea, lazima tu atakuwa na shida ya msaada. Ule bilionea mkubwa atakuwa na shida ya msaada wa mwanamke ili amkidhi haja zake. Atakuwa na msaada, atakuwa na shida ya msaada wa mfanyakazi wake ili amwandalie chakula, ili amwandalie suti ya kuvaa, atakuwa na shida ya msaada wa sekreta, wa watumishi, ili wamsaidie kumuingizia zile pesa ambazo yeye anazimiliki. Yaani kiumbe chochote kina shida aina moja au nyingine ya msaada. Sasa hiyo ndio mada ambayo nitaka nizungumze. Hapo huyo kwanza ni upande wa msaada. Hapa sasa nimetaka pia tuzungumzie wale watu ambao huwa wanahitaji ule msaada sasa. Wale watu ambao huwa wanatoa ule msaada. Tumekubaliana kama msaada, kukuwa na shida ya msaada sio kuhitaji pesa peke yake, hapana. Ndio vile vile unaweza kuwa uko na shida, uko na shida ya msaada wa pesa, maana una njaa, labda una njaa, labda una umaskini fulani, labda unahitaji déplacement kwenda fasi fulani, labda unahitaji kitu chochote kile. Sasa hauna hiyo pesa. Ndiyo, ni ukweli, hiyo ni shida ya msaada wa kipesa. Na nyuma nimekuambieni kama pako aina zingine za msaada ambazo sio pesa, ambao msaada ambao na watu ambao wenye pesa zao wanauhitaji. Haya, sasa hivi ni sasa kuna kitengo cha watu ambao kwanza hao tumewazungumzia wale ambao wanahitaji msaada. Sasa hapa kuna kitengo cha watu ambao wale wanaotoa ule msaada. Wale watu ambao wanaotoa ule msaada ndo wanani? Ndo kile kipindi ambacho maskini yeye ana kile chakula anakupatia hicho chakula. Wale ndo watu, ni kitengo cha watu ambao wanatoa msaada. Kuna kitengo cha watu ambao sasa nataka niwazungumzie kwa siku hii ya leo. Ni watu ambao wako katikati ya hawa ambao wanapokea msaada na wale ambao wanaotoa msaada. Sasa kuna watu ambao hapa katikati ni watu ambao wanawakutanisha hawa wawili. Na maana gani? Na maana wewe una shida ya msaada, huyu hapa si ndio mwenye yuko na msaada wa kukupatia. Sasa huyu ambaye yuko hapa katikati wa kukuombea wewe msaada ili ukufikie kutoka kwa huyu ambaye anatoa msaada. Hao watu ndio watu ambao nataka kuwaongelea. Ni vyepesi sana. Unaweza kwa kuwa labda ni karatasi fulani ambayo unaitaka kupitia ofisi fulani, lakini wewe hauijui ofisi ni ofisi gani. Sasa kuna kuja huyu mtu ambaye nimesema hii kitengo cha watu ambao nimesema nataka kuwazungumzia, anakuja akuoneshe wewe na uende kwa ile biro fulani, utafute mtu mwenyewe anaitwa fulani atakusaidia. Hao watu hao, yani yeye amekuja ameikaa katikati kama intermediate. Hao watu ndio ambao nilitaka kuwazungumzia. Wallahi hao watu wako na mtihani mkubwa sana. Hao watu wako na mtihani mkubwa sana. Tukirudia kwa huyu msaada wa kifedha, mtu ana njaa. Sasa panakuja huyu mwingine. Ukiwa kwenye matatizo ni ngumu kuweza kumfata ule mtu na ni ngumu hata kumfikia mtu ambaye ni tajiri, kumfikia ili umuombe ule msaada. Lakini na unakuta ule tajiri mwenyewe anahitaji umfikie ili akupe. Sasa hapo ndipo panafika panafuata sasa wale watu, kile kitengo cha watu ambao niliwaambia nataka kuwazungumzia. Hawa watu yeye amejikubalisha yeye kama yeye kuombea msaada. Wewe ambaye unahitaji huyo msaada anakuombea. Eh bana, najua Sheikh fulani, Sheikh Jafri ana njaa.
Na ninajua kama mwalimu fulani ana pesa, ana uwezo wa kumsaidia. Sasa kwa hiyo acha niende mimi, kwa maana mimi nina uwezo wa kufika kwa mwalimu. Acha nifike kwa mwalimu nimwambie mwalimu, bwana, kuna sheikh fulani ambaye ana njaa. Alafu mashallah yeye mwalimu anakuja kunisikia, ananipatia kile kitu kidogo, nampelekea. Aidha na anafika ananiambia bana, mlete nimuone, tuangalie sisi tutasaidiana kivyo vyote tu hivyo. Sasa mwanzo gisi ilikuwepo ni aje? Ni mimi ambaye nimekuja kukuombea wewe msaada. Wewe umesema unahitaji at least franc 10,000, 100,000 ili uweze kukizi familia yako, unahitaji 100,000. Haya, na mimi nimekuja nimemwambia bana mwalimu kule ustazi anahitaji 100,000. Mashaallah, wewe umejitolea ile 100,000 umenipatia mimi, mimi nampelekea na mkabidhi ile 100,000. Ilikuwepo hivyo zamani. Lakini hapa sasa panafuata mtihani gani? Panafuata mimi kwanza nimepoteza ule muda wangu wa kuja kukuomba na wewe umenipa, nimepoteza tena muda wa kumpelekea huyu, labda hata hatuishi mtaa mmoja, hatuishi quartier moja, inabidi nichukue madeplasement ya kumpelekea, nimechukua madeplasement ya kuja kumuombea. Sasa hapo kwanza panakuwa uzito. Mwanzo ilikuwaga hivyo. Lakini mimi msaada wangu kwa ule mtu na mimi nimemsaidia. Msaada wangu kwa ule mtu kwanza nimemuombea, pili nimepoteza huyo muda na hiyo nauli au na kama nimeenda na miguu nimepoteza hicho, lakini na mimi unasikia kama nitapewa thawabu kwa kuwa nimemsaidia kihivyo. Mwanzo ilikuwepo hivyo, lakini nyuma inafikiri inakuwa bana, hapana, anaishi mbali, kwa kuwa nimemwombea laki nzima, nimepata hiyo laki nzima, acha na mimi nitumie basi hizo 10,000, nitumie madeplasement na namba na masimu na nini na nini, acha nikuwe natumia hivyo. Alafu nakuja kufikishia 90,000 wakati ungelipewa laki nzima. Huyu ametoa laki nzima, wewe umepokea 90,000. Lakini nikikuexplikia kama nimetoa 10,000 ya ticket, wewe utaelewa, na nikimexplikia na huyu hataelewa, lakini huyu anaona sijafikia malengo, mimi nimetaka nimpatie laki nzima. Sasa ikakuja kutokea, inakuja aje ikakuja kutokea hawa ambao wanaotoa misaada wanakuwa wanasema okay, sawa, acha tukue tunawapatia, tunawatilie kona ya kutolea. Maana yake nini? Maana yake kama nimelenga kumpatia ule laki nzima, acha nimpatie laki na 20,000. Hiyo 20,000 itakuwa ya huyu ambaye amekuja kuzichukua. Huyu kwanza amekuja kumuombea na mpaka akampelekea. Hiyo inakuja kumlipa nini? Kumlipa nauli, kumlipia nauli na hayo namba ya simu na nini na kila kitu, ili huyu afikie malengo, huyu apokee zile pesa ambazo huyu amelenga kuzimpa. Umesikia kama amemzidishia kwa angalau 20,000. Haya. Sasa ilipokuwa hivyo, nyuma sasa inakuja kubadilika sasa. Sasa hawa watu kumbe inakuja kuonekana kumbe nimepewa kwa 20,000 wakati transport yenyewe nimetumikisha 10,000, maana yake nimebakiana na 10,000. Sasa kumbe kama nikiombea misaada watu 10, unasikia ile 10,000 10 inakuja kwa laki nzima. Ah, kumbe sasa na gisi na ajira ni ndogo na nini na nini, acha na sisi tuifanye ajira. Acha na sisi tuifanye ajira, tunakuwa tukajiajiri sasa, kazi inakuwa hii ya kwenda kuombeana misaada. Na kusanya watu 10, watu 20 ambao wana shida ya msaada, na kwenda kwa matajiri kuwaombea misaada, alafu zile ambazo wameniwekea juu za kuwatolea hawa, inafikiri inakuwa njoo ajira yangu, inakuwa njoo malipo yangu. Mimi mpaka hapo sijaona kama ni kosa. Hapana. Alipo nani huyu alipotoa, ametoa na malengo niwafikishie hawa, niwakamilishie hiyo laki nzima nzima. Na laki nzima wameipata mashallah. Lakini mimi nimetumia zile za juu, zile za juu. Si sawa? Nimesikia kuna swali, unaweza ukauliza tukaendelea.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam, tumemsikia mtoa mada. Alitoa mada, mimi nasikia anasema wale ambao wanatafuta misaada huwa wamejipa ajira, wamejiajiri wenyewe. Waleta misaada kuwatafutia wasiojiweza. Kwa mfano mimi kivyangu natolea mfano ambao upo hai. Tazama hapa, tuchukulie mfano hapa Bujumbura. Walimu wengi wa Qur'ani wana hali nzito sana. Mimi nasema hivyo kwa sababu ni mwalimu wa Qur'ani. Unamkuta mtu hivyo hivyo kisha amezungumza kwenda kuombeana msaada. Mtu kaomba msaada, Walimu wa Qur'ani. Na mara nyingi kuna misaada inatoka humu nchini na mingine inatoka nje ya nchi. Panapita miezi mitatu mpaka interna za Kiislamu eti za kufundisha, za kuhifadhisha. Tunachoshangaa wale watoto wanasikia kwamba wako interna, wanapanga mitaani, hela ya chakula nzito, wengine mpaka majirani Waislamu ndio anze kuwasaidia saidia. Tunazungumza kitu ambacho kipo hai. Sasa hao ambao wamekwenda kuomba misaada wanamsaidia nani? Tena tunakuta wale wale wenye mainternat ndio wenye magari, wale wenye mainternat majumba marefu marefu makubwa na vitu gani? Jamani, mtueleze hapa tupate kuelewa kabisa. Asante.
Unakuta sasa hawa watu, mimi mpaka hapo pote sijaona kama pako kosa lenye liko. Kwa sababu gani? Yeye kwanza huyu amekuja kuombea watu 10. Si sawa? Ameombea watu 10. Akawaombea laki nzima nzima. Huyu alipewa laki nzima nzima ya kuwafikishia wale watu 10. Na ila wamemzidishia iko tushike 20,000 20,000, 30,000 30,000, wamemzidishia iko juu ili haya matransport na nini. Sasa hizi 30,000 30,000 kutia iko wale watu 10 ni laki zake zingine tatu na yeye. Si sawa? Ila wale watu wote wamefikishwa, wamekabidhiwa kile ambacho mwenye kutoa ametoa. Wamefikishiwa kila mmoja laki nzima nzima. Huyu amekula hizo laki zake tatu. Mimi mpaka hapo sijaona kama kuna kosa lolote. Hapana, sijaona kama kuna kosa lolote. Mtihani unapokuja ni hapa. Huyu hapa ametoa, huyu kwanza, huyu hapa amekuja huku, ameomba msaada wa watu 10. Si sawa? Ameomba msaada wa watu 10 wa laki nzima nzima kwa wale watu 10. Si sawa? Akazidisha eko laki 3 za huyu ambaye atatumia madeplasement na kwenda kuwatafuta wale watu na kuwafikishia na kuwakabidhi na kila kitu na muda wake na kila kitu. Amezidisha eko laki 3. Hizi laki 3 za huyu amezitumia. Mimi hapo niko sawa. Sasa mtihani unakuja wapi? Kama kile kipindi ambacho huyu mimi sasa mimi ambayo nimechukua huyu msaada ningeliwafikishia laki nzima nzima, naongeza tena na wakwamua 10,000 10,000, na wapatia 90 90. Hamuoni kama huyo ni mtihani? Na wakwamua laki nzima, na wakwamua kwanza 10,000 10,000. Nina laki zangu tatu, nina wakula, nina wadhulumu. Tuite kitu kwa jina lake, na wadhulumu. Hii 10,000 10,000 ninaidhulumu. Na hapo kwanza ingaliki afadhali. Kwa maana vimeanzaga hivyo hivyo, vikaenda vimekuwa, vikaenda vinakuwa. Inakuwa naanza kuwadhulumu 20,000 20,000. Mwisho inakuwa sasa nimewaombea laki nzima nzima na kuwafikishia, na wafikishia 20,000 20,000 mmoja mmoja. Wale watu 10 na wafikishia 20,000 20,000. Mimi nakula 80,000, 80,000. Kwa mtu ambaye angelipokea laki, mimi nampatia ngapi? Nampatia 20,000, namkula 80,000. Watu 10 nakula ngapi? Moto wapataje wenyewe nakula? Huyo ni moto wenyewe unakula. Dhulma hiyo. Baada ya hapo tena umepewa cha kwako cha juu, unatia eko na cha kwako na zile za juu za wale watu zenyewe umedhulumu, unakula zote. Waislamu, sio vizuri. Sio vizuri. Haya, kuko ingine sisteme yenyewe wanatumia kuliko sasa na wale watu 10 ambao wawapatie wale watu 10 wote, anapatia tu watatu. Anapatia tu watatu. Hapo sasa turudie nyuma, itakuja kutokea nini? Wale watu wengine wa saba ambao wamevutwa mliste, wale watu wa saba wote ambao hawakupewa, wanapokwenda kulalamika, wanalalamika, jamani, fulani ametukulia pesa yetu, fulani ametupatia msaada, lakini fulani ndio amezila. Mimi sasa fulani ndio mwenyewe amezila. Wale watatu ambao wamepewa ndio wanakuja kusimama upande wake. Aka msimzingishi, mbona ametupatiaga sisi? Umenielewa? Mbona ametupatiaga sisi? Hapana. Bwana, kwa kule kweli, ule kweli, Allah amlipe heri, ametuombeaga msaada na ametupatiaga, ameombeaga msaada, aliwaombeaga mko watu 10. Alifikishiaga watu watatu. Tena aliwaombeaga mtu mmoja laki laki. Lakini aliwafikishiaga 50,000 50,000, 30,000, 30,000. Ulipewa hela ndogo. Wallahi ni moto ambao tunaukula Waislamu. Haya, njoo mada ambayo nilikuwa nataka kuzungumzia, na katika kile kile tu, katika unajua tulipewaga amri. Tulipewaga amri ya kukumbushana. Mimi kama niko hapa ni kwa sababu tu ya kuwakumbusha. Ni kukumbushana jamani.
Ni kukumbushana, sio kwa sababu najua zaidi, lakini hicho ni kitu ambacho kinauma sana na kinaudhi na ni moto ambao sisi wenyewe ndio tuko tunajikogotea. Ndio maana tu nimeamua tukizungumzie, na kama kutakuwa kuna swali lolote au kutakuwa kuna mtu ambaye hakuelewa, basi karibuni inshallah.